Wa ishara ni Byron Abuli, karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba kundi la viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamemtaka Rais William Ruto kuwachukulia hatua baadhi ya maafisa wa serikali wanaodaiwa kwenda kinyume na matakwa ya muungano huo. Viongozi hao walioandamana na Rais William Ruto kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la Kipentekoste la Stewards Revival kaunti ya Nairobi walisema serikali inafaa kuwa na umoja na kuangazia utekelezaji wa ahadi zake. Rais Ruto aliwataka viongozi kukomesha siasa za urithi za mwaka wa 2027. Huyu hapa Abdi Aziz Hashim akitukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Rais William Ruto aliwasili nchini hii leo saa 12 asubuhi baada ya kukamilisha ziara yake rasmi ya siku mbili jijini Berlin, Ujerumani.
Ya vijana kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Ujerumani. Wengine walisema sisemi ukweli, lakini Ijumaa walijua kuna mpango,
Baadaye rais aliungana na waumini kwa ibada katika kanisa la Kipentekoste la Stewards Revival, kaunti ya Nairobi. Rais Ruto alitumia hafla hiyo kufichua baadhi ya mazuri aliyorejea nayo kutoka taifa hilo la bara Ulaya.
na tayari nikiwa kule Ijumaa hiyo tayari Wakenya walikuwa washafika wa kufanya kazi. Na isitoshe tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo, kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Sasa tuko na mkataba ambayo vijana wa Kenya wataweza kufanya kazi wakiwa Kenya, kampuni za Ujerumani.
Viongozi walioandamana na rais, hata hivyo, walitumia fursa hiyo kumshinikiza kuchukua hatua dhidi ya viongozi wanaodaiwa kukiuka mwenendo wa muungano wa Kenya Kwanza.
Na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the shore safely.
We support the broad-based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government.
Viongozi hao walisema serikali inapaswa kuzungumza kwa sauti moja ili kuwafikia malengo yake kwa wananchi.
The viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do.
Vile Ichung'wah amesema, take full control. We don't want to be derailed. Sisi tunafanya kazi kwa mpangilio.
Rais Ruto alibainisha kuwa atahakikisha wale waliopoteza imani kuhusu yale ambayo serikali inajaribu kufanikisha watasaidiwa kurejea kwenye mwenendo ufaao.
Na msikuwe na wasiwasi na wale ambao wamepoteza imani. Unajua kuna watu wengine wanasema, oh, hii haiwezi kufanyika, hiyo sijui ni uongo, ile hata haiwezi kufanyika. Mimi ni mtu naelewa neno la Mungu.
Rais na viongozi wengine walijiunga na waumini wengine katika kanisa la Kianglikana la Dayosisi ya Magharibi ya Kati, kaunti ya Nyeri. Hapa rais alitoa wito wa umoja wa kusudi miongoni mwa viongozi na kukomesha siasa za mwaka 2027.
Maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.